Na tuelekee mkoani Geita. Kaimu mkuu wa mkoa wa Geita na mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi ameagiza jeshi la polisi mkoani humo kumkamata mmiliki wa kampuni ya Kisesa Gold Mining KKS anayejulikana kwa jina moja la Mchungaji Siku wa kanisa la Habari Njema na meneja wa kampuni hiyo Robert Marco kutokana na tuhuma za usafirishaji holela wa kemikali inayotumiwa kuchenjua dhahabu julikanayo kama cyanide.
Kutokana na usafirishaji holela wa kemikali ya cyanide kutumia pikipiki maarufu bodaboda. Kemikali hiyo ilimwagika katika kijiji cha Busanda wilayani Geita kwa umbali wa sawa na kilomita 1 na kupelekea mtoto Simon Waziri mwenye umri wa miaka 4 kupoteza maisha baada ya kuokota na kuionja kemikali hiyo. Nazareth Ndekia na taarifa zaidi kutoka mkoani Geita.
Hili ni kaburi la mtoto Simon Waziri aliyefariki kutokana na kuokota kemikali ya cyanide na kuionja, na huyu ni baba yake mzazi Waziri Godwin akilifukia kaburi la mwanaye. Baba mzazi wa mtoto marehemu Simon Waziri na mkazi wa kijiji hicho wanazungumza na TBC.
Kwa Busanda akaja kaka akaniambia kwa mtoto wako ameanguka pressure kama ana mchango. Na mimi nikaja sasa kwamba nikamwangalie ni ugonjwa gani, kija kufika nimekuta ameshafariki.
Ikawa ajali, tukaanza kuyakusanya kuyatupa barabarani, kuyatupa machakani, tukayafuatilia tukayakuta mengine kwenye kisima cha kwenye mto wa maji kwenye barabarani.
Diwani wa kata Busanda Elias Kisomi anaelezea madhara yaliyotokana na kemikali hiyo kumwagika barabarani, na meneja wa kampuni ya Kisesa Gold Mining Robert Marco anakanusha kampuni yake kuhusika na usafirishaji wa kemikali hiyo.
Kuku wengi mpaka hata leo wanaendelea kufa, na kuna ndege wa angani, kuna njiwa na mbuzi. Tumeripotiwa kule Kilombero, kijiji jirani, pia wamekufa mbuzi.
Kampuni langu wala halijawahi kusafirisha cyanide kwa usafiri wa bodaboda. Waga nasafirisha cyanide kwa usafiri wa gari, na mara yangu ya mwisho kuleta dawa aina ya cyanide kwenye kampuni yangu tarehe 26 mwezi wa 7.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo akathibitisha kifo cha mtoto huyo na hatua watakazozichukua jeshi hilo.
Alifariki dunia katika mazingira ambayo hakuweza kueleweka mara moja, lakini katika uchunguzi wa awali ilisadikiwa kwamba katika maeneo ambayo marehemu alikuwa akiishi kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba aliokota vitu ambavyo vinadhaniwa kwamba ni sumu. Tutafukua mwili wa marehemu alafu tuweze kuchunguza kwa kina zaidi, na ikiwezekana tuweze kuchukua baadhi ya viungo ambavyo vinaweza kuwa vimeathirika ili tuweze kujua ni kama ni sumu, lakini kama pia ni sumu, sumu ya aina gani.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Geita Herman Kapufi anatoa tamko.
Kwa hiyo mimi nimeelekeza OCD awatafute hao watu wawili na aunganishe na wale vijana ambao walikuwa wamesomba wamechukua hiyo sumu ili tuweze kuwachukulia hatua. Wananchi wanapoona kitu chochote, iwe hiyo cyanide au iwe chuma au iwe kitu chochote ambacho wanajua hiki kitu hawana uhakika nacho, ni vizuri wakatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Inaweza kuwa ni bomu, inaweza kuwa ni chuma kile kinaweza kuwa na sumu, kwa sababu uchenjuaji una mambo mengi.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Na msomaji na mtazamaji kwa